Yes, bana, miongoni mwa story kubwa leo ni kuhusiana na Q Chief versus TID. Kama ambavyo unafahamu, hawa wasanii takriban miaka miwili sasa wamekuwa wakijibizana kwenye interviews tofauti ambazo wamekuwa wakifanyiwa juu ya mahusiano yao. Sometimes wanapatana, alafu sometimes pia wanagombana. This time hawaelewani kabisa, na Q Chief ambaye tulitegemea kumwona kwenye video mpya ya TID anadai kwamba video mpya ya TID imerekodiwa na simu. Hajasema ni brand gani ya simu ambayo imerekodi video hiyo, ila anasema video hiyo iko chini ya kiwango. Ila amezungumza kwa urefu juu ya mahusiano yake na matatizo ambayo yeye na TID wanapitia. Anadai kwamba TID ana madharau, umeona bana. Ni mtu ambaye anapenda kutumia watu, lakini pia hashow appreciation. Ni mtu ambaye hata akikukosea basi hawezi hata kuomba msamaha au hata kutumia watu basi waje wakuombe msamaha kwa niaba yake. At the same time, Sheta pia naye alikuwa na mawili matatu ya kuzungumza juu ya mahusiano au beef ya TID na Q Chief.
Na kipora kitaji moto mwingi, yeah. Baba kasema.
Mimi na TID tuna tofauti za miaka kama miwili nyuma, na lakini pia si mtu ambaye ana kauli nzuri anapoku approach. Ni mtu wa kutimiza haja zake, lakini hawezi kuangalia upande wa pili. Unaweza ukanikosea lakini ukazunguka ukatumia hekima, lakini when you show pride, unapita ukinizungumzia. Mi pia na fan base ambayo pengine haiwezi kuridhika na kile ambacho nazungumza. So being matured, nikaona kwamba ni focus on my stuff. Umeona bwana, niachane na video yake. Inabidi awe na lugha nzuri, sio tu kwangu, sio tu kwake, lakini tamsaidia kwenye maisha yake.
Kupishana kauli, lugha ambazo zinashindwa kuelewana kati yako na TID ni stori za muda mrefu sana. Nyinyi mmekuwa mnashindwana sana kwenye makubaliano. Ni kwa nini? Kwa nini mnakuwa kwenye mivutano ya kutokufika kwenye pointi ambayo inatakiwa? Na tumeona hata hadi bendi yenu ilikufa kwa kauli hizi ambazo unaniambia sasa hivi.
I stay humble, naheshimu anachozungumza, lakini wananchi nao wako timamu, wanapima.
Nani mwenye akili timamu?
Dula, usiende hivi bwana.
TID amekukosea.
No, amemkosea Mungu, amekosea jamii inayomzunguka kwa sababu huwezi kuzungumza dhambi za mwenzio bila kutazama dhambi zako, hasa ukiwa mtu mzima kama yeye katika umri ule.
Ukambania TID, TID ukamwambia mjini utenda mwenyewe. Rudi. Sitaki picha yangu iwepo kwenye video yako.
Alafu video yake yenyewe ameshuti, Tanzania kashuti na simu ya
Come kiss me, baby. Nakupa mapenzi kutoka moyoni, yo baby girl. Come kiss me, baby.
Kwenye kusapoti hapo bwana Chilla kakimbia, lakini anajua kitu gani kinachofuata.
Tulia. Mimi lakini naamini kabisa kaka zangu hawana matatizo.
Walivunja Top Band, unakumbuka?
E bwana, sasa mbona bwana, sikiza Chilla. Wewe maliza naye. Chilla, sikiza nikwambie bwana. Wewe upendani na TID? Upendani na TID kabisa. Wewe kakaangu TID kakaangu, nataka kujua kweli ampendani au?
Wewe hauna matatizo na watu wengine?
Matatizo kabisa mimi sijawahi kuwa na matatizo na mtu.
No, yani si beef beef kama kwa mfano labda Diamond vile alivyokuwa anaambiwa sio hawapatani na Sheta, ufuatwage ulizwi kama vitu kama hivyo.
Kuulizwa sasa na kuwa na beef ni vitu viwili tofauti.
Sasa
Naulizwaga kwa sababu ya labda vitu fulani havionekani na nini, lakini hatuna tatizo. Ndio maana nikakuuliza wewe una matatizo na TID?
mimi nina matatizo na maisha yangu basi.